Lili, namshukuru Mwenyezi Mungu tumefaulu na tumechaguliwa kwenda chuo. Mimi binafsi nipo kwenye maandalizi ya kujiandaa kwenda chuo. Je, vipi kuhusu wewe mwenzangu?
Kuhusu mimi John, kiukweli sidhani. Kwa sababu niliokuwa namtegemea nisomeshe ni baba yangu na kwa sasa hayupo. Na mazingira hapa nyumbani sidhani, lakini Mungu akinisaidia nitasoma tu.
Sasa ndio itakuwaje? Unakumbuka kati tumepitia maisha magumu sana mpaka tumemaliza shule. Au unapenda kukaa nyumbani?
Hapana, sio kama napenda.
Marahaba. Lili, unafanya nini hapa? Na umetokaje ndani? Eh? Na huyu ni nani? Hebu twende ndani.
Auntie. Auntie.
Be.
Vipi kuhusu swala la mimi kwenda chuo?
Na wewe ni wa kusoma au unaniigizia tu hapo? Juzi tumekutana libwana huko, leo wewe unataka kuniambia unataka kwenda chuo. Hebu usiniigizie bwana hapa, toka hapa.
Lakini auntie, yule mimi ni rafiki yangu tu niliyesoma naye. Alikuja kuniulizia kuhusu masuala ya chuo.
Hebu acha mambo yako bwana hiyo. Ha? Msubiri anko wako mwambie, labda atakusomesha. Karibu kaka.
Asante.
Uncle Shom.
Marhaba.
Shikamoo kaka.
Marhaba, hujambo?
Jambo, za kazi?
Ah, nashukuru Mungu salama tu.
Karibu kaka.
Ah, nimechoka. Ah.
Tupo.
Kuna mapya?
Mapya. Ah, lakini kaka, Kuna jambo Lili atakwambia.
Naam.
Lili, mwambie anko wako.
Anko.
Naam anko.
Vipi kuhusu swala la mimi kwenda chuo?
Hivi mnataka kuniua? Kazi zinichoshe. Na we swala la chuo tena? Yaani nifikirie kula kwako, kuvaa kwako, ukiumwa nikupeleke hospitali. Unaletea mada ya chuo. Chuo. Ina make sense? Sasa onyo. Swala la kipuuzi kama hili sitaki kulisikia tena likitoka kinywani kwako kuniambia mimi. Sawa sawa? Ah, dogo.
Beka.
Acha mimi nikapumzisha akili.
Chakula kaka.
Ah. Hata appetite ya kula sina mdogo wangu. Nimechoka.
Basi sawa. Si nilikwambia msomi utakuwa wewe. Eh. Hapa hakuna kusoma wala mama yake na kusoma. Kukaa nyumbani mwanzo mwisho. Swala la kusoma futa. Pole. Hivi wewe ulikuwa wapi?
Muda wote mimi nagonga mlango hapa. Wewe unakula kula tu hapa. Mimi bosi wako sija. Eh? Wewe be. Huyu ndio mfanyakazi wetu hapa nyumbani.
Kumbe.
Kila kitu cha kwangu anafanya huyu. Umemwona?
Nimemwona.
Ukiona mambo yangu yote anayafanya huyu. Sasa basi, hakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Sawa? Umeelewana? Sawa.
Taratibu, taratibu, taratibu.